Let me tell him, wewe William Ruto, Rigathi Gachagua is not your opponent. Kalonzo Musyoka is not your opponent. George Natembeya is not your opponent. Martha Karua is not your opponent. Eugene Wamalwa is not your opponent. Your greatest opponent, in case you didn't know, are the Gen Zs and the millennials. Yeah? Si ndio? And nirudie, William Kipchirchir Arap Ruto, kama huna habari, mimi nasikia unajigamba ati vile mzee wetu Agwambo amepumzika, ati wewe huna mpinzani. Kama huna habari, ukiwa pale Qatar kwa ile hoteli unakaa, ile 7 star, tunasikia unakula vitu huko. Kama huna habari, William Ruto, your greatest opponent, if you don't know, are the Gen Zs and the millennials of the Republic of Kenya. Number two, kama huna habari, number two opponent wako William Ruto, ambaye atajiunga na hao Gen Zs na millennials, are the payslip holders of the Republic of Kenya. Kama huna habari, kama huna habari, wale mama mboga na watu ya bodaboda ulidanganya ati tutawatoa chini wapandishe juu, utaweka pesa kwa mfuko, ukarudi kwa mfuko ukatoa kila kitu. Those are your opponents. Kama huna habari, wale wamama na wazee ulibomoa manyumba zao hapa Nairobi karibu na mto, hao ndio wapinzani wako. Kama huna habari, wale police officers umeharibu insurance scheme yao, watoto wao wanahangaika. Those are your opponents. In a nutshell, William Ruto, your opponents ni kila Mkenya. Yule candidate tutatoa moja ni kwa niaba ya hiyo wapinzani wako. But that is not your opponent. He will just be a representative of the people against you. And let me confirm, for the avoidance of doubt, we shall have one single presidential candidate. Nimeona Kasongo amesponsor ma headline kwa ile magazeti yake jana. Oh, Riggy G hasimami, ati sijui atawachia wengine ati apewe share ya serikali. Nani nakwambia? Riggy G is a front runner in this race, my friend. Riggy G, what I need to do is to persuade my colleagues that I have the numbers, I have the mobilization capacity, I can marshal enough resources, I have enough inspiration, I have enough messaging capacity to defeat William Ruto. I'll persuade my colleagues to make me the flag bearer. In case I don't persuade them, and they persuade me that another Kenyan can do it, I'll sacrifice. I will. I will. But hiyo gazeti mliona, hiyo ni gazeti ya Kasongo. And it is run by the National Intelligence Service.